Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza kudesign nembo, logo au kwa kitaalamu watermark ya kazi zako za photography. Kwa sasa hivi kazi ya photography ni kazi ambayo inalipa. Tumeona watu wengi wakiishi maisha mazuri, wakiendesha maisha zao kwa kufanya kazi ya photography, namaanisha wale ambao wako serious. Sasa siku zote zinavyofanyika kazi zozote kunakuwa na changamoto, kunakuwa na wizi wa kazi, na ndio maana wenzetu ambao wameendelea zaidi huzilinda kazi zao kwa kuweka watermark au namaanisha logo au nembo katika picha zao zote wanazopiga, ili popote pale itakapokuwepo mtu anajua hii picha imepigwa labda na OGS Studio, umeona labda imepigwa na Manifesta, vitu kama hivyo, IV Studio, wanaweka watermark au logo. Sasa logo zipo za aina nyingi, lakini mimi leo nitaonyesha simple logo ambayo sasa hivi ndio zinazo trend ambazo watu wanaweka. Kwa hiyo nitakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe utaongeza na ujuzi wako uweze kupata kitu kizuri zaidi. Na katika siku ya leo tutatumia programu ya Adobe Photoshop. Kama kawaida natumia Adobe Photoshop CC 2015. Kwa hiyo nitaenda kwenye file, nitaenda new. Baada ya kwenda kwenye new, nitaenda kwenye urefu, nitaweka 2000, 2000, hapana, nitaweka 2000. Sasa Photoshop siku zote ina tabia, ukitengeneza kitu ukikitanua, ukipandisha, ukikitanua na ukikipunguza, quality inapungua. Na ndio maana wengi tuna design logo kwenye Adobe Illustrator. Lakini ili kuepuka swala hili, itabidi upate picha ambayo ina megapixel nyingi. Megapixel manake ni nini? Megapixel manake ni pixel milioni. Umeona? Kwa hiyo haitakuwa affected. Kwa hiyo tutakachofanya hapa ni kwamba tukizidisha 2000 mara 2000 tunapata ngapi? Tunapata milioni 4 kama sikosei. Lakini tunahitaji picha ili iwe na quality ya kutosha, tunahitaji at least tupate pixel kuanzia mia tisa, pixel 9 na kuendelea. Kwa hiyo tunafanyaje? Badala yake kwenye resolution hapa tunabidi tuongeze, tuweke resolution 300 kwa mfano. Kwa hiyo tukiweka resolution 300 ina maana mia mbili mara mbili mara mbili inakuwa 4, maana yake milioni 4. Afu milioni 4 tukizidisha kwa 3, baada ya 300 inakuwa 3, hii inakuwa ni kitu kama 12. Kwa hiyo itakuwa ni picha yetu na pixel hizo hapo nyingi zinatutosha. Naweka okay. Unaona kama hivi. Haya, kitu kingine nitakachokifanya ni kwamba chagua jina lako. Kwa mfano mimi nitachagua labda Rich Pixel Photography. Kwa hiyo nitaandika hapa Rich Pixel, afu nitaandika photograph, labda hivyo. Sio mzuri sana kwenye Kiingereza. Sasa logo haiwezi kuwa kawaida hivi kwamba mtu anaweza akakopi. Badala yake unaweza ukafungua internet yako ukaenda kwenye website zifuatazo. Ya kwanza ni www.font.com. Huku kutakuta font nyingi sana za miandiko ambayo ni micharazo, yani mikorogo. Chagua mmoja hapo na upenda wewe. Let's say umechagua labda huo, umechagua upi? Chagua mmoja hapo utakaopenda, au unaweza ukaenda kwenye handwrite, unaweza ukaona kuna sehemu hapo imeandika handwrite. Ukishapata hiyo miandiko handwrite ni hapa. Hapa utakuta miandiko mingi mingi tu, mingi mingi tu, umeona kama hivyo. Haya, kama ukiona hapo haujapata, basi unaweza ukaenda kwenye fontqueries.com ukakuta font kibao ukazitumia kwa ajili ya kudownload font ambayo utaona nzuri. Mimi nilikwisha download kwa kwenye Rich Pixel. Nitaenda nitabadilisha hapa font ambayo nataka kuitumia, umeona, ambayo ni hii, lakini hii haitakiwi iwe na herufi kubwa, nataka tu herufi ndogo. Umeona?
nani nitaweka 25 hapa. Kwa kitakuwa kitu kama hivi. Nitatanua, hakikisha iwe kubwa zaidi. Umeona? Kama hivi iwe kubwa kama hivi. Haya. Okay, baada ya hapo utachukua neno lako photography utaliweka hapa. Utaenda kwenye nani, utaweka labda 75, labda utaweka hivi, au unaweza ukaweka katikati kama hivi, ukaenda ukachora shape kama hivi, ukapandisha neno photography juu, ukaweka rangi nyeupe. Kwa hiyo ni idea tu, wewe mwenyewe utajua utacheza nazo vipi hivi vitu. Kwa nitaweka huku, nitaweka hapa mwanzo, nitatanua kama hivyo, naona. Au unaweza ukaona ni kubwa sana ukaweka tu 200. Ni vyovyote tu vile unavyoona kwako wewe inapendeza. Naona ukaweka ndo, labda mimi niseme ngoja niweke ndogo ndogo tu kama hivi. Kaenda kwenye neno photography nikaweka hivi, naona kama hivyo. Kwa nitaisogeza pembeni huku, na hii rectangle nitaiweka kwa hapa, then nitaweka hivi. Kwa ni vyovyote vile ambavyo utakavyoona ni vizuri. Umeona, unabidi uwe simple and unique. Umeona kama hivyo. Kwa sometimes inachukua muda kupata nembo ambayo ni sahihi, inachukua muda. Kwa ni kitu cha kujaribu zaidi, lakini mimi ninachojaribu kufanya hapa ni kukuonyesha tu kwamba unabidi uwe simple and unique. Kwa kama hivyo, weke 400 na hii rectangle hapo hivyo. Okay, kwa kuanzia tunaona hii inatosha. Sasa kingine ambacho nitakachokifanya ni kwamba nitaenda nitasema convert to smart object, nitaenda na Rich Pixel convert to smart object, then nitaishusha chini kidogo, naona. Lakini kabla sija convert to smart object, hakikisha hili neno nalo lina rangi sawa kama ile. Kwa nitaweka okay, nita right click convert to smart object, kisha hapo nitalishusha chini kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda kwenye rectangle na hii photography kwa pamoja, nitaweka kwenye group, nikizima unaona kitu kimoja. Kwa hiyo nitaenda nitasema merge group. Kwa niki merge group kinakuwa ni kitu kimoja. Baada hapo unaenda kwenye FX, unaenda kwenye blending option. Ukienda kwenye blending option una slide tu hivi mpaka ukiona nyeusi na una slide hivyo, maana yake nini? Let's say niweke rangi nyuma, utaona.
Nadhani utaelewa. Let's say niweke chini hii. Unaona mwanzo ilikuwa hivi na rangi nyeupe. Sasa hii rangi nyeupe inabidi tuitoe. Kwa hiyo na slide tu kidogo hivi. Kwa hiyo rangi nyeupe inakuwa imetoka hapo. Unaifuta hii. Unachukua huyu na huyu. Background unaizima, unaenda afu unaenda merge. Kisha merge kinakuwa ni kitu kimoja. Kwa kisha kuwa kitu kimoja unasema save as. Unaenda unabadilisha, unasema save as PNG. Kishaenda save as PNG utasema hii itakuwa ni nini? Ni logo. Kwa hiyo utaenda kwenye hapo utaweka logo, uta save. Kwa hiyo mfano sasa tuchukulie mfano nafungua picha yangu ambayo nimepiga. Labda picha yangu kama ni hii. Nitaenda nitachukua, nitasema place linked. Nitaenda kwenye logo ambayo logo yangu ni hii. Unaweza ukaona na weupe, kwa maana mwanzo tumesave, tumekosea kusave. Kwa nitasema save as PNG. Lakini PNG hii background inabidi tuifute kama hivyo. Kumbuka kuifuta ile. Kwa ndo unaenda unasema save as PNG. Unaenda PNG logo place, okay. Baada hapo ndo unaenda unasema place linked logo na kwa hivi. Umeona? Kwa ni kubwa kidogo, ina quality ya kutosha. Naitanua kama hivi, natia tiki. Kwa ikiwa PNG ni rahisi kwa sababu ukitoka hapa unaenda kwenye FX, unaenda kwenye color overlay. Ukishaenda kwenye color overlay unaweza ukaona imekuja hapo hivi. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha rangi ukaweka nyekundu, umeona, ukaenda ukabadilisha ukaweka njano, ukaweka okay, umeona, au ukaweka hata hapa, hata picha tukicrop, let's say tuicrop hii picha iwe square, umeona kama hivyo. Kwa hiyo ukizoom fit on screen, kwa hiyo inakuwa ni rich photography, unaweza ukaiweka popote hapa, ni hata ni hapa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye color overlay ukabadilisha ukaweka rangi yoyote unayotaka, iwe nyeusi hivyo, iwe pinki, iwe nyekundu, hiyo hivyo. Lakini mimi niliona kwenye picha kama hii njano ndo inafaa. Kwa hiyo inakuwa ina fit popote pale. Ukienda ukifungua picha nyingine tena, say nikaenda kwenye, let's say niende kwenye hii, kifungua kiweka fit on screen, nikaenda place linked, nikaenda kwenye logo, kichukua logo yangu nikiweka hapa, nikaitanua, ina fit fresh to rich photography, nashaiona mwenyewe. Au kama nikiweka huku juu basi iwe nyeupe kama hivi, naweka nyeupe, naweka okay. Au naweza nikaweka popote, hata hapa au hapa. Kwa hivyo tu ndio jinsi gani unavyoweza ukadesign, lakini zipo style nyingi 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 sana ambazo unaweza ukafanya. Kwa ni mfano tu ambao mimi nimejaribu kukuonyesha. So kama tutorial hii imekusaidia kwa namna moja au nyingine, kumbuka kubonyeza button ya subscribe, lakini pia sehemu ya comment pia unaweza kuweka comment yako kama una swali, maoni au mapendekezo.